Jina la Bwana libarikiwe sana popote pale ulipo mtazamaji pamoja na msikilizaji. Karibu sana kwenye wasaa mwingine wa kipindi chetu cha Ushuhuda. Bila shaka umewahi kusikia habari nyingi, shuhuda nyingi za watu wakieleza kuhusiana na mapito yao kwa undani zaidi, wale ambao walikuwa wanashikiliwa na masuala ya nguvu za giza na masuala ya kurisi, mikoba na vitu kama hivyo. Na leo katika kipindi chetu imekuwa bahati kweli tumeweza kumpata mgeni mmoja ambaye yeye pia ana ushuhuda kama huo. Anaeleza jinsi ambavyo alijikuta ni amekabidhiwa masuala ya kutumikia nguvu za giza tangu akiwa mdogo, tangu akiwa hajazaliwa, akajikuta yupo katika kutumikia nguvu hizo za giza na kurisishwa masuala hayo. Baada ya kukua pia kuna mambo mengi yaliweza kutokea na mpaka kufikia kuwa mtu mzima, na aliweza kutumika huko, na kuna mambo mengi sana ambayo anayakumbuka aliweza kuyafanya kabla Bwana Yesu hajamuokoa. Tunavyozungumza kwa sasa, yeye ameokoka na ni mtumishi mzuri tu wa Mungu. Atatueleza hapo baadaye ilikuwaje. Kwa hiyo kwa ujumla ni ushuhuda ambao naamini utakwenda kukubariki, utakwenda kukujenga sana wewe ambaye utaamua kusikiliza mpaka tamati. Sauti hii ambayo unaisikia hapa, jina langu mimi ni Jacktan Msafiri, nitakuwakilisha wewe ambaye unasikiliza na unatazama. Kama kutakuwa na swali nitamuuliza mgeni wetu na naamini mambo yataenda vizuri kabisa. Karibu sana na tuweze kwenda sambamba mpaka pale ambapo itakuwa ni tamati ya kipindi hiki. Ubarikiwe sana.
Asante sana mtumishi wa Bwana. Kwa majina yangu ninaitwa Sara Andrew. Ni mzaliwa wa Dodoma, kijijini, ni wilaya ya Mpwapwa, kijiji cha Ota. Nimekulia huko, lakini katika mazingira niliyoyaishi, sikuishi mazingira yanayompendeza Mungu. Moja kwa moja nielekee katika ushuhuda wangu jinsi nilivyoishi maisha ya mwanzo tangu nikiwa mtoto mpaka sasa. Ninamshukuru Mungu pia. Lakini katika maisha ya kwangu tangu ninazaliwa, nimezaliwa katika nguvu za giza. Baba yangu alikuwa ni mchawi sana, sana, sana. Lakini kabla sijazaliwa mimi, wakati baba alikuwa anatafuta mtoto wa kumkabidhisha, yaani mtoto wa kumrithisha kile alichonacho yeye, akaamua kwenda kwa mganga kutafuta dawa ambayo itamsaidia ili mama atakapopata mimba atoke mtoto wa aina fulani ambayo ataweza kukimudu kile kitu ambacho baba alichonacho. Wakati imeendelea, mama yangu alipata ujauzito ambao wa kwangu mimi, lakini katika changamoto za ule ujauzito alikuwa anapitia magumu magumu sana. Lakini katika kupitia magumu, imefika muda ukawa umefika kwenda mimi kuzaliwa. Lakini pia nilipozaliwa mimi nilikuwa ni mtoto wa ajabu sana. Nimezaliwa nikiwa mtoto wa ajabu, ni mtoto ambaye alikuwa anapotea, yani anaweza akatoka, amenilaza ndani, akija akitoka nje akiingia ananikuta sipo. Atatafuta kila mahali kumtafuta mtoto hayupo. Atamsubiria baba kuja kumuuliza mtoto amepotea. Baba alikuwa hana mashaka kwa sababu alikuwa anajua mtoto mahali alipo. Wakati imeendelea hivyo, wakati huo mama yangu alikuwa hajui undani zaidi ya baba kile anachokifanya. Lakini alikuwa kila akimwambia kwamba mtoto mbona amepotea, analia, anamwambia kwamba usilie, mtoto yupo. Tunafunga safari tunaenda, walikuwa wanaenda kwa mganga mmoja kidogo, jina nimelisahau. Lakini alikuwa anaenda kwa huyo mganga, anamwambia, akishaenda kwa mganga anamwambia shida zake kwamba mtoto amepotea. Lakini akishafika kwa mganga, mganga anamwambia mtoto yupo hajapotea. Lakini wanamwambia kwamba mama anamwambia kwamba mtoto hayupo amepotea. Sijaja nayo mtoto amepotea. Mganga atamwambia kuna mahali atatandika nguo, mamangu atakaa, alafu kuna dawa alikuwa anamzungusha na anazunguka nayo. Alafu anampa dawa anakunywa, alafu ndo mimi natokea.
Mganga ananichukua na ikiingia ndani kwake ananitoa mimi nikiwa mchanga.
Kwa mganga.
Akishanitoa mimi nikiwa mchanga, anampa mama kwamba mtoto wako huyu hapa. Lakini kabla huyu mtoto hujampa anyonye, apewe dawa. Kwa hiyo nikawa napewa dawa nikiwa mtoto mchanga. Nanyweshwa hiyo dawa. Nanyeshwa hiyo dawa, nishanyweshwa hiyo dawa, ndipo sasa wataruhusiwa, watapewa madawa, wataruhusiwa kwamba sasa nenda naye nyumbani. Wakati huo akawa anarudi, sasa watu wakawa wanashangaa mbona wakati anaondoka, alikuwa anaondoka na mtoto, wakati mwingine wanaondoka usiku, hamna mtu anayeona, kwa sababu mtu akimuona atamuuliza mtoto mchanga umemwacha wapi na unaenda wapi. Kwa hiyo ndivyo ilivyo maisha yalivyoendelea, yameendelea nikiwa hivyo. Baadaye nikawa mkubwa mkubwa kidogo, miaka kama 4. Nimekuwa miaka kama 4. Lakini hivyo hivyo nikiwa nikiendelea vitu hivyo, baba wakati akiwa akifanya hivyo vitu, baba yangu alikuwa anashindana sana na wachawi wenzake. Alikuwa anashindana sana sana sana. Wakati mwingine akawa wa kwanza alianza kumtoa kafara dada yangu ambaye alikuwa ni mtoto wa kwanza kuzaliwa kwa yule baba. Babangu alikuwa na wanawake watatu. Mke wa kwanza na mke wa pili ni mtu na mdogo wake ambao ni mtoto wa baba mdogo na mtoto wa baba mkubwa. Kwa hiyo walikuwa wanaitana hivyo. Ambapo mke wa tatu ndo mama yangu. Lakini pia baba alikuwa anaweza, alimtoa kafara mtoto wa kwanza ambaye ni mtoto wa mke mkubwa. Alikuwa ni mtoto wa kwanza wa kiume. Mtoto wa pili kuja kumtoa kafara, akamtoa kafara mtoto wa mama yangu ambaye alikuwa dada yangu, ndo mtoto wa kwanza kuzaliwa. Alimtoa kafara yule dadangu, alikuwa ana watoto mapacha wawili, lakini alivyomtoa kafara alikuwa hajajifungua. Alimtoa kafara yule dada wakati ameenda operation wilayani kwenda yani alivyoenda operation ile kwamba anaenda sasa kujifungua, ndivyo alivyoweza kufa pale pale. Basi mtoto wa pili kuja kumtoa kafara baba yangu, nilikuwa naelewa, nilikuwa na akili. Ambapo mtoto wa pili ni dada yangu aliyoniachia mimi. Yaani yeye kazaliwa kanyonya kaniachia mimi.
Kabla hujaendelea, wewe ulikuwa ni mtoto wangapi? Kwenu mlikuwa wangapi kwa mama? Lakini pia utueleze hapa, unasema ulikuwa umetambua hayo, unaona inafanyika kafara na vitu kama hivyo. Ulikuwa unavifahamu ama kuna mtu alikusimulia na ulifahamu vipi labda?
Kwa upande mwingine, mengine nilikuwa nayafahamu, lakini kwa upande mwingine mengine nilikuwa sifahamu. Lakini haya mengine nilivyofahamu, nikataka kujua kama haya nimeyafahamu basi kuna chanzo kikubwa ambacho nahitaji kueleza. Ni dadangu alinieleza. Ndio, ni dadangu ambaye watano kuzaliwa ndiye alinieleza.
Sawa. Wewe ni wangapi?
Mimi ni mtoto wa 7 kuzaliwa.
Mko wangapi?
Kwetu tuko 8, mimi ndo nimemwachia mtoto wa mwisho wa kiume.
Sawa.
Ndio.
Endelea.
Tulivyoendelea hivyo, wakati dadangu alioniachia mimi, nilikuwa na akili ni kidogo, nilikuwa na akili, nilikuwa kama na miaka 4 hivi. Dada yangu alioniachia aliumwa ghafla, lakini katika ile kuumwa ilitokea tu kabanwa kama kifua, kabanwa kama kifua, baadaye akawa amezidiwa, amelala chini. Mamangu kwenda kumuita baba kwamba mtoto huyu amezidiwa, tunatakiwa tumpeleke hospitali. Babangu akamzuia, akamwambia usimpeleke hospitali, unampelekaje hospitalini na kati mimi ndio nataka.
Wakati mimi ndio
Ndio nataka iwe hivi. Alivyomwambia vile, mamangu akakosa ujasiri wa kuendelea kujibizana naye. Akawa analia kwa pembeni, analia, analia. Lakini baba akamnyanyua dadangu, akampeleka ndani. Alivyompeleka ndani akamlaza, hakumpa dawa yoyote. Basi muda kidogo alikupita hata saa, dadangu akawa ameshafariki. Alipofariki watu wakawa wanaulizana ni mtoto amefariki, amefarikije, ameumwa nini, na kati alikuwa anaendelea na shughuli zake.
Basi ikawa imetokea hivyo, lakini katika mazingira mimi jinsi nilivyokuwa najua, nilikuwa namuona babangu anachukua dawa, mara anamzunguka dadangu akiwa amelala pale chini, akitoka hivi anasimama. Kuna mahali babangu alikuwa anapenda sana kusimama, akisimama pale akawa anaongea, yani kuna vitu anaongea, lugha anaongea, lakini ile lugha siwezi kuielewa. Lakini akawa anaongea, anaongea vile, anaongea vile. Basi dadangu alivyofariki wakamzika. Watu wakawa wanaulizana, wakaulizana, lakini watu wengine wapo waliojua ya kwamba huyu mzee mbona anamaliza tu ni watoto wake. Ni yeye anayefanya hivyo na si mwingine, lakini anafanya hivyo. Lakini alikuwa anafanya hivyo kwa kwenda mahali pengine kuomba nguvu. Alikuwa akienda kuomba nguvu ambazo alikuwa anashindana na wachawi wengine, akiomba nguvu anamwambia tunataka kafara. Kwa hiyo alikuwa akienda kuomba nguvu akitaka kafara, akitaka mtoto wake, alikuwa anamtoa. Basi alivyomtoa dadangu tukaendelea vile. Alivyokufa dadangu haikuchukua muda sana, babangu naye akawa ameshafariki. Lakini kabla babangu hajafariki, mtu ambaye alikuwa anashirikiana naye kwa upande wa kichawi alikuwa ni mamangu mkubwa. Mamangu mkubwa ambaye ndo wa kwanza kuolewa kwa yule mzee. Mamangu mkubwa, babangu akamkabidhisha, yani akanichukua mimi akanikabidhi kwa mamangu mkubwa kwamba mlee huyu katika ufalme huu, nataka wewe ndo umlee. Basi mamangu mkubwa akawa ananilea katika kichawi. Mamangu mkubwa akawa alikuwa anaua sana watoto, lakini wakati mwingine watoto walikuwa wanapotea kwa, yani wanapotea tu, inatokea tu mtoto ameenda kucheza lakini anapotea tu, haijulikani ameenda wapi. Mamangu mkubwa alikuwa anawatoa ufahamu, wale watoto walikuwa wanakaa ndani kwake. Kwa hiyo kadiri wale watoto walikuwa ndani kwake, ile usiku ananifuata na kuja kunichukua. Akija kunichukua ananiambia kwamba usije ukamwambia mama yako kwamba iko 1 2 3, kwamba mimi nimekuchukua au kwamba usiku umekuja huku. Kazi nitakayokupa uifanye, nataka uwe unawakorogea hawa watoto uji. Kwa hiyo
Unaweza ukatueleza mara ya kwanza ilikuwaje kabisa? Unakumbuka siku ya kwanza ilivyokuwa mpaka akaja ilikuwaje?
akaja mamangu mkubwa.
Alivyokuja kwa mara ya kwanza kabisa.
Yaani kwa mara ya kwanza kabisa mamangu mkubwa alivyonifuata, nilikuwa nimelala. Nilikuwa nimelala na mamangu. Lakini alivyokuja akanivuta mkono, akanishika mkono huu wa kulia, akanivuta, akaninyanyua. Nikawa sasa naona napiga kelele, lakini nipiga kelele zile kelele hazisikiki kokote. Nikipiga kelele naona kama mamangu mwenyewe hashtuki, yani ameshalala, yani amelala hata kushtuka ile kwamba kuna mtu anapiga kelele hasikii. Lakini mimi nikawa napiga kelele. Baadaye akanitoa, akanisimamisha, akanishusha pale kitandani, akanishusha chini. Alivyonishusha chini akaniambia nifuate. Nikamwambia tunaenda hapa, akaniambia mimi ni mamako, nimekwambia nifuate. Basi nilivyomfuata hivi anatoka sebleni, katoka sebleni, nimemfuata hatua mbili ya tatu nikajikuta nimetoka nje, mlango haujafunguliwa wala popote hapa, yani nyumba imefungwa hivyo hivyo. Lakini nilivyopiga zile hatua nikajikuta sasa niko naye nje. Na kwamba nilivyomfuata, nilivyokuwa kule nje, nikaenda kule kwake. Nilivyoenda kule kwake akaniambia kwamba kabla sijakupa kazi ninayotaka kukupa, nataka twende mahali. Tukaenda, nikamfuata, tukaenda. Tulivyoenda tukaingia kwenye bonde ambalo ni bonde kubwa sana afu refu. Chini ya lile bonde kulikuwa kuna kama chemchemi, lakini kulikuwa kuna watu wanaongea ongea, ni usiku.
Usiku.
Kulikuwa kuna watu kama wanaongea. Sasa nasikia watu wanaongea, akaniambia simama hapo nakuja. Nilivyosimama pale, alivyotoka tu kidogo nikaona anakuja, lakini mtu anayekuja naye ninamuona babangu. Ndipo sasa mara ya kwanza kabisa nikawa najua kwamba, nikajua kwamba kumbe babangu amekufa, lakini mbona mimi naonana naye. Lakini kila nikitaka kumwambia mama, nikitaka tu kumwambia mamangu mzazi kwamba mama, mbona baba hajafa, mimi naonana naye, najikuta naanguka, nazimia. Na nikizimia mamangu atahangaika kwamba huyu mtoto amezimia hapa, lakini mimi pale sipo. Tayari wakati huo nimeshaanguka, niko sehemu nyingine ambayo kuna bonde hapo sasa naongea na baba. Ananiuliza habari za kule nyumbani, yani kama vile ni mtu ambaye yuko hai, lakini hayuko hai.
Siku hiyo ulipokutana naye ikawaje mara ya kwanza?
Siku hiyo nilivyokutana naye, Akaniuliza, akaniambia huyu ndo mamako. Yaani kwamba sasa ananikabidhisha kwa mamangu mkubwa, akaniambia huyu ndio mamako. Basi tukaondoka, mamangu mkubwa akanichukua tukaondoka. Tulivyofika kule nyumbani, kwanza kabla ya hayo yote, wakati sasa ile mimi wakati ni mtoto sasa nimezaliwa, kuna jina ambalo babangu alinipa, nilikuwa naitwa Mariam. Ndio. Nilikuwa naitwa Mariam, nilikuwa naitwa Mariam Jackson. Kwa lile jina lilikuwa ni jina la malkia wa kuzimu. Sasa yule malkia akasema kwamba mwanao nataka nimlisishe kitu ambacho hiki mimi ninacho. Kwa hiyo na huyu atakuwa kama mimi hivi nilivyo. Kwa hiyo yule alikuwa ni malkia, alikuwa ni mtu ambaye yani anatoa kila namna yeye alikuwa anajua jinsi ya kuharibu mtu, jinsi ya kuharibu hata watumishi wa Mungu alikuwa anajua jinsi ya kuharibu. Kwa hiyo jinsi vile alivyo akasema jina langu mimi nikimpa huyu ndivyo atakavyokuwa. Kwa hiyo nikawa nimepewa lile jina la Mariam, nikawa naitwa lile jina, nikawa naitwa Mariam vile vile. Ya, nimeendelea kuja kujua sasa nilivyoenda kwa mamangu mkubwa akasema kwamba wewe utakuwa kazi nitakayokupa. Naona kabisa kwa mamangu mkubwa sababu ndo alikuwa kiongozi. Watu wengi ambao ni wachawi walikuwa ambao walikuwa chini ya mamangu mkubwa walikuwa wengi sana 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 sana, watoto kwa wakubwa walikuwa ni wengi sana, wa mama na wa baba walikuwa wengi sana. Lakini kulikuwa kuna sekta mbalimbali walikuwa wanagawa. Hawa watashughulika namna hii, kama hawa watashughulika kwa upande wa watumishi wa Mungu, basi hawa hapa watashughulika kama kwa kuua, au kuna wengine ambao watateuliwa ambao wengine wao watashughulika kwa kila sekta, yeye atakuwemo.
Na hayo majukumu alikuwa anayagawa ilikuwa ni wapi?
Yaani kulikuwa kuna mahali ambako mnakuwa mnakusanyika, kila mtu anapeleka hoja zake. Yaani kama hivi, kama usiku, sababu niseme kwa upande wa giza usiku, kuanzia mida ya saa 7 mpaka saa 8 ndivyo ambavyo vikao vya kichawi na kuzimu ndiko wanakuwa wanafanya kazi sana sana. Ndiko hata yani ni sehemu ambayo ni mida ambayo wachawi wanakuwa wanafanya kazi. Kwa hiyo ilikuwa ikifika hiyo mida, kuna mahali chini ya mti tulikuwa tunakusanyika. Kwa mkikusanyika kulikuwa kuna watu wengi wanapeleka hoja zao. Mara fulani nimeona analima hivi. Mara nimemuona mama fulani watoto wake wana akili, kwa hiyo mimi sitaki wasome. Kwa hiyo akisema namna hiyo, akimwambia, akishtaki hivyo, mama wangu mkubwa alikuwa anauliza, ulikuwa unataka tuwafanyaje? Ah, nataka asisome. Basi anampa majukumu ya kufanya, nenda kafanye 1 2 3, au nenda shika hii dawa nenda kamwage kwake. Au anza kufanya 1 2 3, au shika hii dawa nenda kachimbie shambani kwake ili asivune.
Na mara ya kwanza unaenda kabisa kwenye hicho kikao, unakumbuka ilikuwaje na mpaka ukafika huko?
Nakumbuka mara ya kwanza wakati naenda kwenye hicho kikao nilifatwa. Yaani wakati nimelala kwanza nilikuwa nasikia naitwa, Mariam, Mariam toka nje. Mariam, Mariam tunakusubiri. Mariam, Mariam toka nje tunakusubiri. Sasa nikashtuka, kuna mtu ananiita, akasema ndio nakuita mimi hapa, toka nje. Nikajiuliza natokaje sasa nje sasa hivi hapa afu nimelala, watu wengi wamelala. Akaniambia, akaingia. Alivyoingia ndani akanishika tu mkono. Akaniambia mimi nataka tutoke. Alivyonishika mkono nikajikuta ghafla tujafungua mlango wala nini. Nikajikuta kwamba sasa nimetoka nje, niko nje. Kipindi hicho nilikuwa nina miaka kama 5. Nimetoka nje, nikaenda kwenye hicho kikao, nikakutana na watu wengi wengi ambao ninawafahamu, ninawafahamiana nao kwa mazingira ya kawaida. Hata hivi mchana unaweza ukakuta mnakutana nao, mnasalimiana nao, lakini nilikuwa sijui kwamba hata hawa sasa wamo kwenye hii kazi. Lakini nilivyoenda nikawakuta wanashtaki mimi fulani asome, sitaki fulani avune mazao mengi. Mimi nataka fulani alivoolewa, nataka nimfunge asizae watoto. Kwa hiyo wakawa wanashtaki hivyo. Lakini sasa katika kushtaki hivyo, mamangu mkubwa kuna jukumu moja alikuwa anawapa. Kila mtu anatamka unataka umfanye nini? Anataka nifanye 1 2, mimi nataka asizae. Anampa, unataka asizae sawa. Basi nenda tafuta hata nyuzi ya nguo ya kwake ya ndani, au tafuta nguo yake ya ndani, tafuta mbinu yoyote, chukua nguo yake ya ndani au nyuzi ya nguo yoyote Ilete hapa. Ukiileta ndipo utakuwa umemaliza kila kitu. Kwa hiyo yakaendelea hivyo, watu wakawa wanachukua wanapeleka.
Kwenye huu mkutano, hicho kikao mlichokuwa mnakutana, ulivyoenda siku ile ya kwanza, uligundua palikuwa pako vipi yani, na uligundua hilo eneo ni liko sehemu gani labda?
Ndiyo. Ndiyo. Yaani eneo hilo ni liko maeneo ya huko huko kijijini, ni sehemu ambayo ina mti mkubwa. Ule mti ni mti mkubwa, afu kwa chini sasa tulikuwa watu tunakaa mnauzunguka ule mti. Alafu yeye mamangu mkubwa ndo alikuwa kama kiongozi, anakaa mbele. Ndio.
Sawa. Na watu ambao mlikuwa wanakutana kule ni watu wa aina gani? Walikuwa ni jinsia moja tu ama watu mbalimbali?
Hapana, yani walikuwa watoto wakubwa, wa mama, wa dada, wa baba, wa kaka. Ndio.
Sawa. Na kwa mara ya kwanza wewe ulivyoenda pale, pengine haukuogopa ile hali ambayo uliweza kukutana nayo pale?
Ile hali nilivyoenda sikuogopa sana kwa sababu nilikuwa najua kwamba tangu nimekuwa nilikuwa naona vitu vya ajabu vya ajabu ajabu. Lakini sasa kwa hapa kama hii imekuwa imetokea hivi, basi nikawa siogopi sana. Ule uoga ukawa ndani yangu kidogo umekufa, kwa sababu ilikuwa kama mtu anataka kuingizwa kwenye huo ufalme, cha kwanza wanatoa ile akili ambayo kwamba hii akili tukimwacha nayo, yani wanaondoa kwamba huu ufahamu ambao una uwezo kwamba kutambua kitu kwamba hiki ni hatari au sio hatari. Kwa ule pale wanautoa, yani wakishatoa, wakishahamisha ufahamu au wanakufunga, wanafunga ule ufahamu usifanye kazi, usitambue jema au kwamba usitambue, au ile huruma ikikiingia ndani yako kwamba kwa nini naua, ile pale wanaitoa. Yani kama utakuwa gaidi uwe gaidi moja kwa moja, usije ukaingia huruma hata kidogo.
Hebu tueleze ni majukumu gani mengine ulivyoenda siku ile ulikuta pale wanapewa watu hayo majukumu, na wewe ukawa umepewa jukumu gani labda?
Jukumu la kwangu mimi nililopewa mamangu mkubwa wakati huo nilipofika, aliniambia kwamba mimi niwe nawakorogea uji wale watoto aliowafungia ndani kwake.
Kulikuwa na watoto wamewafungia ndani.
Ndio, kulikuwa kuna watoto amewafungia ndani, walikuwa wengi sana, wadogo wadogo, wa miaka 2, 3, 4, akawa amewafungia.
Walikuwa ni watoto wa kawaida ama wa aina gani?
Ni watoto tu wa kawaida, watoto wengine nilikuwa naona mtaani, lakini ikipita siku 2 3 unaambiwa mtoto amepotea. Sasa mtoto amepotea kwa mazingira ya kutatanisha, lakini nilivyogundua kwamba nikaenda kwa mamangu mkubwa, nikawakuta wale watoto wako mle, lakini kuongea ndo hawawezi kuongea vizuri kama wanavyoongea watoto wengine. Majukumu mengine ambayo watu walikuwa wanapewa kwenda kuharibu kama hivi. Akishaona kwamba fulani analima sana, fulani anavuna sana, basi anapewa jukumu kwamba nenda shambani kwake kaweke dawa hii, au fulani ana mistaki azae, basi anapewa jukumu kwamba tafuta nguo yake kwa hali na mali uilete. Wengine ambao walikuwa tayari, maana kwenye ule ufalme kulikuwa kama mwanafunzi anayejifunza darasani. Kwa sababu kulikuwa kuna wengine ambao walikuwa ni wameanza kitambo sana, muda mrefu kutumika kwenye hiyo nanili. Lakini wale walikuwa wanapewa jukumu kwamba wanataka wapande kiwango fulani. Kwa hiyo walikuwa wanapewa jukumu la damu, kupeleka damu ili waweze kupanda katika hivyo viwango. Kwa hiyo wakawa wanafanya hivyo. Ndio.
Sawa, tuendelee.
Wakati tumefika kwenye hicho kikao, basi walivyokuwa wakitoa majukumu wafanye hivi, mimi nikapewa jukumu la kwamba kuwalisha wale watoto, kuwanywesha uji, kuwapikia wale watoto uji. Basi nikawa nafanya hivyo, lakini tulivyoendelea nikajikuta sasa mamangu mkubwa akanifuata, akaniambia sasa tunaenda safari ya mbali. Nikamwambia safari ipi? Akaniambia kwanza kabla hajanieleza hivyo, mimi kuna dawa ambayo nilikuwa mamangu mkubwa alikuwa ananichanjia sana, anichanjia mikononi, paji la uso. Kwamba ukienda mahali wanakutambua, kwenye mguu wanaweka alama. Kwamba ukienda mahali kama kuna mshirika anayefanya kazi huko, lazima akujue kwamba wewe ni mtu wa aina fulani. Kwa hiyo nilivyoweka zile alama, na mimi hapa nilikuwa nimeshamezeshwa, kuna dawa nilikuwa nimemezeshwa. Mimi sikuwa napewa dawa mkononi kwamba hii dawa nenda kamwekee fulani uloge, hapana. Mimi kuna dawa nilikuwa nachanjiwa, afu dawa nilikuwa nyingine nimemezeshwa mdomoni. Kwa hiyo nilivyomezeshwa ile dawa tumboni, mimi nilikuwa nina uwezo hata nikitamka, yani Mimi nikitamka kitu chochote kiwe kibaya kizuri lazima kitokee. Na sasa kwa sababu ni kama hivi nilikuwa yani lengo si kwamba mtu afanikiwe, hapana. Yaani lengo ni mtu aharibikiwe na kila kitu anachokifanya, hata kwenye kusoma. Nishamwambia kwamba fulani hata akisoma hawezi kufaulu, kwa kweli hawezi kufaulu. Kwa kile nilichokuwa nikitamka mimi kilikuwa kinatimia.
Sawa. Kabla ya safari hiyo ambayo unasema mlienda na vitu vyote hivyo, ulikuwa mdogo na ulikuwa unafanya vitu hivyo ambavyo ni vikubwa tayari. Hukuwahi kumwambia mtu yoyote mkubwa kwa ajili ya kushtaki kile ambacho kinaendelea kwenye maisha yako, pengine mama au kwa nini?
Sijawahi kumwambia. Yaani hata mamangu mzazi siji, kwa sababu mamangu mzazi nishaambiwa kwamba usije ukamwambia. Ukishamwambia mamako mimi nitakuua. Kwa hiyo kile kitu kikawa kinaniogopesha. Kwa sababu hata nilivyo kumuona ghafla babangu aliyokufa tuliozika, lakini nilivyomuona nikawa naogopa. Nikitaka kumwambia mama najikuta naanguka chini alafu hapo sipo. Yaani nikishaanguka chini najikuta nipo na baba kule aliko kwenye lile bonde. Kwa hiyo sasa ikaniingia uoga, kwa nikawa sisemi, simwambii mtu yoyote. Ikawa ni siri ya kwangu.
Ulikuwa umeanza shule tayari?
Tayari nilikuwa nimeanza shule, hapo nilikuwa kama darasa la kwanza. Nikawa nafanya hivyo vitu. Nimeendelea navyo hivyo kuvifanya hivyo vitu, lakini nilipofika darasa la sita, saa yale matukio yakawa yanazidi kukomaa, na kama majukumu nikawa naongezewa.
Kabla hujafika huko darasa la sita, unasema kuna kipindi ambacho sasa mama mkubwa huyo akakupatia jukumu akakwambia mnaenda safari. Hebu tueleze sasa hiyo safari ilikuwaje, ilikuwa ni wapi na ilikuwa ni kipindi gani hapo?
Hiyo safari mamangu mkubwa alivyoniambia kwamba mimi nataka tuende safari. Nikamuuliza ni wapi, akaniambia wewe nifuate. Basi nikatii, nikamwambia ngoja nimfuate. Lakini nilivyomfuata mimi, kuna watu tulikutana nao ambapo tulikutana kwenye huo mti. Tulivyokutana nao akawaambia tukutane kwenye ule mlango. Sasa nilikuwa sijui kwamba ule mlango ni mlango upi, nikawa sijui. Sasa alivyosema tukutane kwenye ule mlango, mimi nikawa sielewi. Lakini akasema kwamba wewe unifuate. Kwamba Mariamu wewe sasa nataka unifuate. Basi mimi nikamfuata. Lakini kabla ya kumfuata nimepiga hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, nikajikuta sasa nimeshafika sehemu moja Rufiji, Mtwara. Yaani hata dakika 15 hazijafika wala 10 sidhani kama zile. Yaani chini ya dakika 10 tumeshafika Mtwara Rufiji.
Ulipatambua vipi kwamba ni Rufiji Mtwara?
Alikuwa ananiambia tulivyofika kule kulikuwa kuna watu wengi, yani ni makundi ya watu, tunakutana watu wa tofauti tofauti, Waarabu, Wazungu, tunakutana nao kule, watu wengine yani wengi sana, wengi sana sana, maelfu ya watu.
Alikuwa anakuambia. Na ilikuwa ni kwenye eneo gani huko sasa mlipokutana?
Yani ni tulikutana Rufiji, ni sehemu kabla, yani ni ng'ambo ya bahari kidogo. Tumekutana pale, lakini kila mtu ukishakutana naye pale kuna watu wanaingia, wanavyoingia mle baharini, anaingia kwanza, viongozi walikuwa wanaingia na yani wanawasha moto kama kijinga cha moto hivi, anakiwasha alafu anaingia nacho. Akishaingia nacho ndipo sasa watu wake wataruhusiwa kuingia mle. Wakati tumefika kule Rufiji, mamangu mkubwa akatangulia kuingia, watu wake na yeye, ambako watu walikuwa wengi sana, ambako wako chini yake. Kwa hiyo tukawa tuko wengi pale, tumesubiria wengi sana, wengi sana. Tumesimama, yeye akaingia, alivyoingia akatoka. Alivyotoka akasema nataka muingie. Walivyoingia ndo mimi nikachukuliwa. Mimi nilivyoingia, hata mimi niliingia, tulivyoingia kule chini ya bahari ni kwamba yani maji yanaonekana tu ukiwa nje, mtu akiwa nje anaona maji. Lakini ukishaingia kwa kule chini, nyumba zipo, watu wapo, mageti yapo. Kwa ukawa unafunguliwa mlango mkubwa, yani ni mlango mkubwa ambao watu hata wakipangana maelfu wanaingia mle ndani. Kwa hiyo tumeingia mle ndani, wakati tumeingia nilikutana na watu wa kila aina, watu wa kila namna. Watu ni wengi, wengi sana, wengi, ni msongamano wa watu. Kukutana na wale watu, mamangu mkubwa akawa anatuongoza kwamba kuna mahali tunaenda, tukaenda kwa huyo mama, alikuwa ni mama. Yule mama ndo alikuwa anasema kwamba ndo malkia wa kuzimu.
Tukawa tumekaa, akawa amempa majukumu mamangu mkubwa. Mamangu mkubwa akateua watu ambao walikuwa ni kama vile nilikuwa mara yangu ya kwanza kuwaona. Nikatoka nao mimi kukaa kuna kisima. Yaani kulikuwa kuna kisima ambako kiko chini ya yani mti, alafu pembeni kidogo kuna kisima. Kile kisima kilikuwa kirefu sana. Nikapelekwa mimi nikadumbukizwa mle kwenye kile kisima. Alafu nikatolewa nikarudishwa ndani kuzimu. Yule mama akasema kwamba, akamwakaa anamwambia mamangu mkubwa, ili huyu nimkabidhishe hiki ninachokitaka. Kuna vitu nataka avifanye. Ndipo sasa mamangu mkubwa akawa anaelezwa vile vitu ili aje aniambie kwamba nifanye sasa, ili yeye atoe ripoti kule kwamba huyu sasa ameshafanya, nataka 1 2 3, aendelee, aende kiwango kingine. Basi wakati inaendelea hivyo, nikawa nimeitwa, kukawa kuna sherehe kule kuzimu, sherehe zinafanyika. Watu wametoa kafara, watu wengi wapo waliokuwa wanataka utajiri, kwa hiyo wameshatoa kafara kule kuzimu, zimeshatimia, walikuwa wanafanya sherehe. Sherehe zinafanyika kule, vyakula vinapikwa kule, watu wakawa wanashangilia sherehe za kule. Basi mimi nilipoitwa ni kama vile sasa nilikuwa kama naapishwa. Nikabebeshwa kitu fulani kichwani mwangu, yani ni kama vile si yani chungu hakijafikia, si chungu, lakini mkononi mwangu nikapewa, kuna watu walikuwa wamesimama wamenisimamia, nikawa nanyweshwa damu, ilikuwa kwenye kibuyu. Nikanyweshwa ile damu kwamba yule malkia akaniambia kwamba hii kazi ninayoifanya mimi ndipo wewe nitakuja kukukabidhi, lakini kuna masharti nataka uyafanye na kuna majukumu nimekupa nataka uyafanye. Yale majukumu akawa amemwambia mamangu mkubwa. Sasa mamangu mkubwa ndipo aje kuniambia mimi ili niweze kuyafanya. Nimeendelea hivyo. Kipindi hicho tukatoka kule kuzimu, tulivyotoka kule kuzimu na kulikuwa hamna mtu anayejua. Wakati mwingine mimi nilikuwa natoka na yani ninaweza nikalala tu hapa. Ikawa inatokea sasa vitu vimeshakuwa vinaibuka vingi. Nikawa nalala tu. Nikishalala hata mchana mimi najikuta kwamba watu watasema mimi nimelala hapo, lakini mimi nishaondoka. Kwa hiyo ikaendelea hivyo, ilivyofika imeendelea hivyo, imeendelea, nikafika darasa la sita. Darasa la sita vikao vikawa vingi vinafanyika kule. Vingi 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 sana. Vikao vinafanyika kule. Yaani walikuwa wanafanya vikao mwaka ukishakaribia kuisha, wanafanya vikao, wapo watakaofanya vikao kwa ajili ya makafara, kutoa kafara ili utajiri wao usipungue. Wapo waliokuwa wanafanya vikao, yani kuangalia sasa Januari itakuwaje. Wanataka waweke yani mtu ambaye atawapa urahisi ili watu kusomba watu kuwapeleka kuzimu. Walikuwa wapo watu ambao wanaweka vikao kule kuzimu ambao kuwazuia watumishi wa Mungu, ambao wanajua kwamba huyu mtumishi wa Mungu ni wa kweli na anaifanya kazi ya Mungu kweli na anawafungua watu kweli tunaotumika nao kuzimu, yeye anawafungua kweli. Kwa hiyo wakawa vikao vinawekwa hivyo, vikao vya kuwazuia watumishi wa Mungu ambao ni watumishi wa kweli. Yaani vikao wanafanya vikao ili kuwazuia. Imeendelea vile, nikafika darasa la sita, vikao vilivyokuwa vilikuwa vingi sana. Nikajikuta sasa hata kwenye mtihani mimi sifanyi, darasani na feli. Kwa sababu kwenye vikao nilikuwa sikosi, nilikuwa nahudhuria sana kwenye vikao sana. Lakini nimeendelea nikafika darasa la saba. Nimefika darasa la saba, vikao vinaendelea, lakini nikajikuta kwamba huo mwaka wa saba ninamaliza shule, nikafanya mtihani nikawa nimemaliza shule. Mamangu mkubwa kuna vitu alikuwa anavifanya, wakati mwingine mimi vinakuja nikiwa nimelala najua kwamba ni ndoto, lakini haikuwa ndoto. Kipindi cha kwanza kabisa nikiwa nimemaliza darasa la saba, nimelala, ilikuwa kama mwezi wa 12. Nimelala nikawa naota kwamba yani kuna mtu anachukua damu ya kwangu ya hedhi. Sasa nimeshtuka nikakurupuka, nikamwamsha dadangu, nikamwambia dada umemwona nani? Akaniambia wewe unaota. Nikamwambia hamna, mimi sijaota. Nimemwona mama mkubwa anachukua damu yangu. Akaniambia kwamba hapana, wewe unaota bwana, lala. Sikulala, nikanyanyuka. Lakini kunyanyuka ile nikakuta kweli yani matone ya damu yametoka mlangoni. Nikajikuta sasa siwezi hata kumwambia mama. Nikaona sasa siwezi. Mamangu mkubwa kwanza ile hiyo siku mchana akaniita, akaniambia Usije ukasubutu kumwambia hata mamako. Kisha mwambia tu mimi lazima nikuue. Nitakutoa kafara kule kule, wataenda kula nyama. Basi nikajikuta kwamba nimeshawekewa uoga, siwezi kumwambia mtu yoyote anisaidie. Siwezi kumwambia mtu yoyote kumueleza labda nitaweza kutoka, wala mimi mwenyewe uwezo wa kusema kwamba sasa mimi nina uwezo wa kutoka kwenye hiki kitu, labda nijitoe, siwezi. Kwa sababu vitu vingine vilikuwa vinafanya kazi kwa spidi sana, ambavyo mimi nilikuwa nimeshamezeshwa. Vilikuwa vinafanya kazi kwa spidi mno. Yaani naweza nikajikuta tu nimeshakasirika muda, yani nimekasirika ndani ya nyumba, nishakasirika. Hamna kitu kitakachofanyika mle ndani, watu watagombana, mle ndani watu wataumwa, yani mle ndani kutakuwa hakueleweki. Kwa sababu moja tu, mimi nimeshakasirika. Na nilikuwa nikikasirika siongei na mtu, niko humo humo ndani, lakini unaweza ukaisha hata mwezi, hata wiki siongei na mtu. Zaidi tu asubuhi nikiamka nasalimia, mimi nitafanya kama kazi zangu nitafanya, niko kimya. Nilikuwa siwezi kuongea na mtu kwa sababu nishachukia, hasira, yani hasira ishanishika, yani naona yani sioni mtu wa kusema kwamba huyu sasa. Nilikuwa yani nikishikwa hasira naona kila mtu mimi namuweza. Yaani nishashikwa hasira sioni huyu ni mtu mzima au nini, nilikuwa naona kwamba vile hata kumpiga mimi naweza kumpiga kwa ile hasira iliyokuwa ndani yangu. Lakini nimeendelea vile, nikafika form 1, nikafaulu, nikafika form 1, nikaendelea vile. Lakini wakati nimefika form 1 akawa anasema mamangu mkuu akaja kuja kuniambia, akasema tunataka mtoe mamako kafara. Nikamwambia mamangu mzazi, akaniambia yeye. Nikamwambia mimi mamangu mzazi siwezi kumuua. Akaniambia lazima umuue. Nikamwambia mimi siwezi kumuua mama kabisa. Nikamwambia mimi siwezi kumuua. Akaniambia utatakiwa utii, unatakiwa umuue. Nikamwambia hapana. Akasema sasa wewe si una kiburi, subiri mimi nitakuonesha. Basi mimi nikamwambia sawa.
Kwani kwa kipindi hicho uliwahi kutoa kafara?
Ndio niliwahi kutoa kafara.
Ilikuwaje? Hebu tueleze ulivyotoa kafara kwa mara ya kwanza ilikuwaje?
Nilitoa kafara nikiwa nimemaliza shule darasa la 7. Nilivyoenda kule kuzimu, akaniambia, nilivyopelekwa kule kuzimu sasa wakati huo nimeenda tu, lakini mimi mwenyewe nilikuwa najua kila kinachoendelea. Akaniambia, nikaambiwa kwamba tunakupima kwa sababu wewe ni unatakiwa ufanye kazi kubwa. Kama mimi malkia ninafanya hawa watu wote, akawa ananionyesha kwamba hawa watu wote wako chini yangu. Hawa watu wote wanachokitaka wananitafuta mimi. Hawa watu wote mimi ndo nawamiliki. Sasa ili wewe uweze, mimi nataka nikupime, nataka uniletee. Nataka uue mtu uniletee damu yake ije hapa. Sasa nikajiuliza, ina maana nitaua huyo mtu alafu na damu itakuwa? Akaniambia hapana, unatakiwa uue mtu, taja jina lake alafu ndo utamuua ili huku atakuja. Basi nikajikuta, kwa sababu nilikuwa hata nikiambiwa mimi kwamba labda matukio haya ya kuua kwamba nitapewa dawa nitaenda kumloga mtu au kumwekea kwenye maji, hapana. Mimi nilikuwa na uwezo hata wa kutamka tu. Yaani nilikuwa nimewekewa nguvu kwenye macho, paji la uso, tumboni, nilikuwa nimemezeshwa mikononi, yani nikawa yani mimi nilikuwa ni mtu hatari. Kwa sababu nilikuwa hata nina uwezo wa kumwangalia tu mtu hivi. Naweza nikamwangalia tu hivi, lakini huyo mtu kwa sababu nimemwangalia afu ndani yangu nimetamka neno, yule mtu anaweza kazidiwa pale pale, akaumwa pale pale na asipone. Anaweza akapona au asipone. Basi nilivyoambiwa vile, mimi hapa kuna mtu niligombana naye. Kuna mtu niligombana naye, ni alikuwa ni mdada, nikagombana naye sana. Lakini wakati huo na yeye akawa amesha, naye alikuwa anatumika upande mwingine. Sasa kwenye ile kushindana, nilivyogombana naye na yeye akawa na kwamba anaenda kushtaki. Mimi nikamwambia kwamba huwezi ukanishtaki. Akaniambia nitakuondoa, nikamwambia hapana, mimi ndo nitakuondoa. Lakini kile tu nilichokitamka kwamba wewe lazima utakufa, kweli yule mtu akafa. Kwa hiyo alivyokufa ndo ilikuwa chanzo cha mimi kutoa kafara yule mtu. Nikaendelea, nilipofika form 1, form 2 nikawa nimeshaambiwa kwamba unatakiwa mtoe mamako kafara. Kitu cha kumtoa mamangu kafara, nikamwambia mimi sitaweza kumtoa mamangu kafara. Akasema unatakiwa mtoe mamako kafara. Kwanza mamako anakuzuia usije kwangu. Nikamwambia mamangu hata kama ananipiga ananizuia nisije kwako, mimi siwezi kumtoa kafara. Akawa analazimisha kwamba mimi nimtoe mamangu kafara, nikamwambia lakini bado mimi nikagoma. Akaniambia kwamba kwa sababu wewe unakataa, una kiburi, sasa subiri mimi nitakuonesha.
Nilikuwa nateseka sana. Yaani nilikuwa hata nikilala naona kuna watu, nikimwangalia mtu anayekuja kunikalia ni mtu mnene, yani sio mtu. Yaani kama vile jini hivi. Anakuja ananikalia sana kifuani, ananikalia nikaa nashindwa kuhema, nahema kama jogoo vile anavyowika. Yaani sauti yangu haitoki, ile sauti kubwa haitoki. Basi nikawa naendelea kuteseka vile, nikawa nateseka vile. Baadaye mamangu akasema ngoja huyu mtoto nimpeleke kwenye vipimo. Napeleka hospitalini, wanapima kila kipimo, hamna ugonjwa. Lakini ile sauti nashindwa kuhema vile vile, lakini kila wakipima wanasema hamna ugonjwa. Kwa hiyo nikawa napewa tu dawa, nenda kameze dawa, naweza nikameza mwezi mzima. Hamna nafuu wala nini, lakini nikawa nateseka. Mamangu mkubwa akaja usiku nimelala, akaniambia sasa nataka nikuondoe. Kwa sababu wewe umekuwa jeuri, kila nikikwambia hutaki kutii. Sasa mimi nataka nikuondoe. Unamtetea mamako huyu. Sijui kwa nini unamtetea. Mimi nakati mimi ndo ninayekulea, unamtetea mamako. Lakini mimi nataka nikuondoe. Nikamwambia sawa. Basi nikaendelea kuteseka sana sana. Lakini kule kwetu kuna mto ambao maji yake huwa hayakauki. Yaani iwe kiangazi iwe ni masika, ule mto huwa haukauki, yaani maji hayakauki. Basi siku nikawa natoka shuleni napita kwenye ule mto navuka sasa. Nimevuka niko ng'ambo hivi, nageuka hivi nyuma naona mtu kama anapiga hivi, anapiga mluzi kama vile anaita mbwa. Nageuka hivi nikaona mtu yani ni mrefu kweli, yani ni mtu na mikono yake ni mirefu na yeye ni mrefu kweli, yani kwenda juu sioni hata mwisho. Miguu yake sioni hata mwisho imeishia wapi. Lakini yule mtu akawa anapiga mluzi kama vile anaita mbwa. Basi mimi nikaendelea na safari, nikaondoka. Nilivyoondoka nimerudi nyumbani, ghafla siku mbili, siku moja nimeshinda ya pili, nikaanza kuumwa tena. Nimeanza kuumwa, mamangu mkubwa mchana akaniita, akaniambia njoo. Wakati nataka kwenda mamangu amesimama, akaniambia usije ukaenda. Nikamwambia mimi naenda. Akaniambia wewe mtoto, hivi ni mimi nimekuzaa? Nikamwambia ni wewe. Akaniambia sitaki uende. Nikamwambia mimi naenda. Kwa hiyo imekuwa hivyo, wakati naenda kwa mamangu mkubwa, nikirudi mamangu ananichapa, ananigombeza. Lakini akishanigombeza mimi nachukia. Yaani nilikuwa nachukia kweli. Yaani akishanigombeza, akishanipiga, nachukia. Yaani nilikuwa nachukia mpaka kuna siku nimechukia mamangu kidogo aondoke. Yaani ikawa ile zile hasira sasa, nikawa siongei na mtu, nikichukia tu mimi mle ndani ni vurugu, mle ndani ni ugomvi, mle ndani hakueleweki. Basi nikawa nimeenda shuleni, nimefika form 2, wakawa wanaendelea vile na nikawa nateseka hivyo hivyo. Nimefika form 2, akasema sasa kama hutaki mtoe mamako kafara, nataka utoe kafara na mtu mwingine, mwanafunzi mwenzio. Basi nilipofika form 2, alivyoniambia vile, ikatokea tu kama ugomvi, wanafunzi tunagombana, tunagombana, na ilikuwa kwamba kila nikiambiwa kwamba kutoa kafara, najikuta sasa kwa nani akili ya kawaida nikuta kwamba siwezi. Naanzaje kumtoa mtu kafara, ninamwekea dawa siwezi. Sasa ikawa inatokea tu kugombana, mtu akishanikwaza tu kidogo nakasirika, nachukia, ugomvi, ugomvi, tunaanza kupingana kupingana. Nikamwambia sasa subiri nitakuonesha. Yaani nilivyomwambia, yani kitendo cha kumwambia kwamba subiri sasa wewe mimi nitakuonesha. Yule mwanafunzi aliumwa, ikatokea akaumwa, akaliumwa, akapelekwa mpaka India. Alipopelekwa India akarudishwa, basi akawa ameshakufa. Nilikuwa form 2. Nilivyoendelea hivyo ikawa tayari nimeshatoa kafara, lakini bado wakawa wanataka kwamba mtu wa tatu awe mama. Nikamwambia hapana.
Sawa. Pale shuleni maisha yako yalikuwaje? Ulikuwa unaishi vipi na wanafunzi wengine na maendeleo yalikuwaje kwa ujumla?
Maendeleo ya shuleni yalikuwa mazuri. Nilikuwa kidogo nilikuwa na ile kwamba kama nilikuwa la sita kama nilivyoelezea, la sita nilikuwa nafeli sana mtihani, lakini nilipofika la saba nikafaulu. Kuna namna moja walikuwa wakiona kwamba nimefanya kitu fulani, walikuwa wananiachia kwamba napata hata muda wa kusoma. Nasoma, najikuta kwamba nafaulu mitihani mingine, mitihani mingine sifaulu kwa sababu siwezi kushika daftari hata kusoma. Lakini kwa mazingira pale shuleni kulikuwa kuna wanafunzi ambao mimi nilikuwa nashirikiana nao. Ilikuwa tena wenzangu kidogo walikuwa wanatii hata vikao vya mchana wakiitwa wananiaga, wananiambia wewe wewe, ninaambia mimi siendi, wananiambia kwamba sasa wewe usipoenda watakuona, bado tu mimi nagoma.
Wenzangu walikuwa wanaenda, maana kulikuwa kuna wengine wakitoka hivi anajua kwamba fulani anasoma, nimemwona fulani anasoma sana. Kwa sasa mimi nitaenda kwenye kikao, lakini kwenye mtihani nitataka majibu aliosoma fulani fulani, nataka pate 0, hiyo A nipate mimi. Kwa wenzangu walikuwa na uwezo wa kufanya hivyo. Lakini mimi nilikuwa sina uwezo wa kusema kile alichosoma fulani kihamie kwangu, nilikuwa sina uwezo. Ila nilikuwa nina uwezo wa kusema kwamba fulani amesoma lakini kwenye mtihani hafaulu, na kweli hafaulu. Yaani hata kama alikuwa hawezi kulala anasoma tu, kweli alikuwa hafaulu. Lakini pia mazingira ya shuleni nilikuwa naishi kawaida kwa wanafunzi wengine na tunaofahamiana nao, nilikuwa na marafiki pia. Lakini wapo waliokuwa niliokuwa karibu nao na wapo waliokuwa mimi nilikuwa nagombana nao, yani siwezi kupatana nao kwa muda kadhaa, siwezi. Na pia ni mtu ambaye nilikuwa kama mtu anaweza kaniangalia akasema mtoto ni mkorofi. Hata nikipita mtaani anasema mtoto ni mkorofi kweli yani.
Dans les